Bro, ile yenye umeniita kwa hoteli. Kwema?
Si kwema bro. Mi pia unajua ile maneno yako imenikuta.
Kivipi bro? Kwani mke wako pia kuna mimba?
Hapana bro, ni heri hata ningekuwa na mimba. Inaniuma zaidi, babangu anataka kunichapia.
Nini? Mbona nishtua bro?
Bro, ndio hivyo hata mimi mwenyewe nachangamkiwa.
Da. Oh, bro. Hivi sasa utafanyaje?
Mimi hata sijui. Ndio maana mimi nimekuita hapa unishauri.
Okay, sawa. Songea hivi.
Nasema ya leo.
Mama sifu ugali mama.
Huyu mkwe wetu huyu. Mashallah.
Ndio maana nikampenda, manake kijana yangu alipata.
Mbona maneno hayo?
Mashallah.
Anajua kuunda bwana.
Hamjambo, hamjambo.
Hatujambo.
Karibu.
Ehe.
Kubwa. Tena.
Hii tena ya wapi mama mtu?
Jamani.
Ndio nashangaa. Baba ulikuwa hapa?
Sio watu amechomekea amevaa smart smart, huwezi kujua tumboni kuna nini.
Kula baba, kula kama hivyo ndio kukula kwako.
Karibu baba.
La haula wala quwata. Hivi hata mchuzi ashaubeba wote.
Ndio hapo mama, sasa sijui tuipeleka wapi.
Basi pateni tu yote.
Tafuta chumvi basi.
Aya, tule basi hii kidogo.
Alhamdulillah, watoto watu wana njaa hapa nje.
Ndio hapo sasa.
Tamu.
Hii dunia si mchezo. Sio watu wamevaa smart ukafikiria labda matumbo yako. Sasa tumbo lingekuwa liko na kioo, ingekuwa aibu sana. Sasa mbona mtoto alipotoka hapo njaa imemkamata, matonge alikuwa anapiga mazito mazito bwana.
Balaa hiyo baba mkwe, balaa.
Ulikuwa unanipiga, ulikuwa unadhani eh? Ulikuwa unadhani umenishinda eh, si ndio? Unasema mimi weke, kumbe wewe ndio malaya hapa muone. Usinishike. Nilikuwa nimekuacha.
Uweke jamani, mpige huyo jamani, hivyo hivyo, uweke kabisa jamani, weke kabisa.
Haya hapa muone. Usinishike. Nilikuwa nimekuacha.
Baba, huyo mtu amezidi. Inafika mahali sasa ananichungulia bafuni, chooni. Nimechoka na hiyo ndoa mimi. Sioni sasa. Juu tabia hiyo imezidi sana na si mara moja ama mara, yani kila wakati. Sina amani. Sina amani kabisa.
Mwanangu, imefikia hayo tena ya kuchungulia mpaka chooni tena, si mara moja. Ah, mbona amekuwa mazito haya? La haula wala quwata. Maneno ya kushangaza hayo, baba mkwe wako mwenyewe. Allahu akbar.
Baba, mimi nimechoka na mambo ni mawili tu. Aidha mume wangu akubali tuhame pale ama nimuitishe talaka, kwa sababu mi naona kama baba mkwe itafikia mahali atakuja fanya kitu kibaya, na siwezi taka ifikie hapo.
Mwanangu, mambo ya talaka unazungumzia, kwani umemchoka mumeo wewe? Kama hujamchoka mumeo wamtaka, usizungumze mambo ya talaka, usifikie huko. Hapa ungezungumzia mambo ya labda mahame, naona ndo suluhisho hiyo, kuhama ndo suluhisho sawa sawa, lakini mambo ya talaka, zungumzia talaka ni mambo makubwa mwanangu. Umeona na nyumba yote ina changamoto, lakini ilipofikia huko baba mkwe tena kuchungulia hapo, umevuka mpaka. Sasa nafikiri hata mimi naona mambo ya kuhama ndio sahihi kabisa. Nafikiri tutaingilia hayo tuone tutasuluhisha vipi. Naona hiyo ndio itakuwa suluhisho, mambo ya kuhama. Sawa mwanangu.
Sawa, nimesikia, lakini naomba uharakishe kwa sababu inaweza fika mahali nikamchoma na maji ya moto.
Mwanangu, maji ya moto, mbona umekwenda mbali hivi? Wala usifikirie fikira kama hiyo. Mambo ya maji ya moto mambo makubwa ya kuchoma mtu. Kwa hivyo sisi tutaingilia ya mambo kwa haraka inshallah, tuone tutatatua vipi. Sawa mwanangu, lakini mambo ya maji ya moto toa kwenye akili yako, usifikie huko. Sawa mama mkwe, samahani kwanza kukuita barabarani, wala sikuja kwako wala sikukuita kwangu. Niliona ni vizuri sana tukutane sehemu huko huko nje. Sasa nimepata mashtaka kutoka kwa binti yangu kuhusu mumeo, anayofanya si vizuri, na sijui wewe unafikiriaje kuhusu hizo habari.
Hizo habari mimi nishazipata, maana hata mimi mwenyewe niliwahi kuona tukio siku moja na ikaniletea fujo sana, ila ni mtu mwenye hawezi kukubali.
Naam.
Sasa mimi ningependa tusaidiane kwa kitu kimoja.
Naam.
Ningependa tuangalie maarifa vile tunaweza kufanya uchunguzi wetu mpaka vile tutakapompata, alafu tuone atatuambia nini, sababu hata mimi mwenyewe hayanifurahishi.
Mama mkwe, uchunguzi tena? Nafikiri wewe ushamkuta akifanya hilo tendo. Sasa ilikuwa haina haja tena siku kukaa tunachunguza, isipokuwa mimi nilikuwa nafikiria hivi, sijui kama tuweza kumwekea trap ili tumshike red handed, alafu tuone itakuwaje ama atajitetea vipi.
Naam, mzazi mwenzangu, wazo lako zuri sana.
Naam.
Na sasa wewe ndo utaniambia tutakavyofanya, ama kama ni kumtafuta mtu mwenye atatufanyia hiyo trap, tumpate tuone vile atashindana, maanake hapo hakuna kupinga, hakuna kukataa.
Naam. Sawa sawa.
Alafu ndo tuone tutafanyaje, maanake hata mimi sifurahishwi na hicho kitendo.
Sawa. Sasa nafurahi kwanza kukubali maneno yetu. Sasa tufanye hivi, tupange, mimi, wewe na binti yangu, tuone vile tutakutana ili tuweze kumpangia huyu, tumpangie tumshike, ili asiweze kuwa na kuruka tena. Nafikiri hiyo itakuwa sawa. Sasa tupange siku ambayo tutakutana kokote, ili tuweze kupanga, hata kama sisi tumpangie mtu ama tuone vile tutafanya sisi, tukomeshe ile kitendo kwa huyu bwana. Ni sawa hivyo?
Ni sawa kabisa mzazi mwenzangu. Sasa yafaa tupange haraka iwezekanavyo, maanake yule mwanaume yule ninavyomjua ni mshenzi sana. Sasa lazima tumpate.
Na naona anazidi. Na naona anazidi.
Naam, sawa.
Sawa, inshallah.
Sasa mzazi mwenzangu, nimeshukuru, nimefurahi. Sasa mimi nimetoka hivi juu, nilikuwa napeleka pesa za chama kwa mwenzangu. Wacha niende, tutawasiliana kwenye simu.
Sawa sawa. Na tutawasiliana tupange vile tutakutana.
Ni sawa.
Salimia binti yangu nyumbani.
Sawa kabisa.
Haya, asante.
Haya.
Sasa unasemaje?
Semaje mzee?
Ile kazi ilikuwa kazi ndogo bwana.
Ile kazi kidogo sana.
Alafu ule mtu mbona alikuwa anapiga kelele?
Kudie kudie.
Ah.
Alijua rieng tu ni chafu na akaanza tu kupiga kelele, si unajua.
Ah. Lakini tushamaliza, wacha sisi tutegee tu, wacha tutegee ile,
Kazi tayari, bora mshahara sisi hapa lazima tulipwe tu.
wacha tumsubiri. Si alidai anakuja leo.
Goals for hire tu hapa.
Wacha tumsubiri.
Masake ndo hizi hapa.
Haina shida. Hii story lazima tuimalize leo.
Babu, alafu ile mrembo ndio mwanangu.
Ah, bro, ndo huyu anakuja.
Gaga.
Acha tumsikize sasa, acha tumsikize.
Ah, watu wangu.
Ah, vipi mshahara?
Vipi bana?
Freshi.
Uko fresh?
Freshi kabisa.
Furahi kuwaona bana. Na vipi?
Barida ba.
Ile kazi yangu umeifanyaje?
Kazi tayari bana mwanangu. Wale jambo kidogo sana. Au si mwanangu?
Bro, ile kazi dogo wale tushamaliza, yani tushamaliza.
Kazi dogo ile.
Kazi tayari bosi, ni wewe tu makinike na hiyo mshahara. Mozali, mozali.
Mshahara gani? Si nilikuwa nishamalizana na nyinyi?
Unasemaje wewe?
Shamalizana bro.
Takusekiseki bro.
Bado bado bado, acha chini.
Takusekiseki.
Nini bro?
Nilikwambia kaka, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, mbona tuna kudanganya nini?
Baba, mimi nimekuja hapa kuhusiana na ile jambo lako. Sasa naona nimekubaliana naye.
Ni kweli? Hebu kaa chini kwanza. Kaa chini. Sasa hapo ndo yani hapo ndo ilikuwa ndo shida yangu mimi, nilikuwa nataka tuwe maneno tumalizane hivyo. Sasa tunaenda kufanya sehemu gani?
Acha mbio. Tulia tu, mimi nitakupanga. Si unajua hapa nyumbani Bisofi huwa yuko. Hatuwezi kufanyia hapa. Sasa kule kwetu baba huwa yuko. Naona tukienda huko itakuwa vizuri kabisa.
Hapo umenena. Sasa sijui tufanye siku gani? Leo hii ama?
Wewe unasema leo? Yaani saa hizi ndo nataka tuondoke. Wacha kwanza niingie ndani, niregeshe mlango. Bisofi akirudi apate kama mlango umeregeshwa, alafu si tuondoke.
Sawa. Sawa, muangalie.
Ah.
Yaani leo akiingia tu vizuri atakuwa ananitafuta kila siku. Aone mitindo yangu mimi ninavyotembeza hii mpini. Mwache aje. Subiri kwa hamu hapa. Akija tu leo hukumu.
Twende, twende, twende.
Lakini mbona hapa mlango?
Baba, watoto wako wanakuja mlango. Hakuna mtu ndani.
Ah, hebu kuitoa.
Hakuna.
Mimi niko na wasiwasi sana.
Anjo.
Kweli.
Ndani.
Halo.
Halo wewe.
Wewe na bado, wewe na bado. Toka tupeleke kwa wazee.
Tena kwa wazee kufanya nini?
Kwani
Tumstiri mume wangu, tumstiri mume wangu.
tena umetugeuka.
Sisi tushampiga, tushamkomoa hivi hata majirani wameona.
Haya, sawa bwana, twende. Tuko tunaona bado.
Mama.
Haya.